The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 19 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema hekima ya vitendo. Hekima ya vitendo. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 na 8, Mtume Paulo anafunua ukweli wa kipekee sana. Tumekirimiwa kila aina ya hekima katika Kristo. Soma mstari wa 8 katika toleo la Biblia liitwalo Amplified Classic. Inasema hivi: aliyotujalia katika kila namna ya hekima na ufahamu, ufahamu ulio katika vitendo na ujuzi. Tulia kidogo na uruhusu uzito wa ufunuo huu uzame ndani yako. Kumbuka maneno ya Yesu katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 42, alisema, Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Suleiman. Na tazama, aliye mkuu kuliko Suleiman yuko hapa. Haleluya. Suleiman alipewa hekima iliyo ya vitendo. Ni neno lile lile ambalo limetafsiriwa katika mstari wetu wa ufunguzi kama hekima. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Septuaginti ya Kigiriki, tafasiri ya kwanza ya Agano la Kale kutoka kwa Kiebrania kwenda Kigiriki, inatuambia kwamba hekima ambayo Mungu alimpa Suleiman ilikuwa ni phronesis. Katika Luka sura ya kwanza mstari wa 17 inafafanuliwa kama hekima ya wenye haki. Inasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili au hekima za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Haleluya. Phronesis ni hekima ya vitendo na inapatikana kwetu katika Kristo. Kristo amefanywa kwako hekima kutoka kwa Mungu. Hekima hiyo ya vitendo hukupa uwezo wa kutumia na kujishughulisha katika nyanja mbalimbali kwa kutumia ufahamu wa kiungu, iwe katika siasa, sheria, biashara, utabibu au taaluma yoyote, unakuwa wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anamalizia kwa kusema, hekima hii ni uweza wa kiroho unaokuweka ndani ya mfumo wa mapenzi ya Mungu zaidi ya ufahamu wako wa asili na kukufanya ufanye mambo ya Mungu katika njia sahihi ya Mungu, katika wakati sahihi wa Mungu na kwa kusudi la Mungu. Pia ni mfumo wa akili, mpangilio mzuri wa akili unaokufanya ufikiri kwa njia fulani na kusema mambo sahihi kwa wakati unaofaa, kwa kusudi linalofaa na mahali sahihi. Haleluya! Kuna sala hapa, tanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninathibitisha kwamba katika Kristo ninapata hekima ya vitendo. Natembea katika hekima ya kiungu. Ninafanya na kusema mambo yanayofaa kwa wakati unaofaa, kwa njia inayofaa, kwa kusudi la Mungu. Kristo ambaye ni hekima yangu anafanya kazi kwa ufanisi ndani yangu ili kuzaa matunda na kazi za haki kwa utukufu wa Mungu. Haleluya! Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi utasoma Mithali sura ya 2 mstari wa 6, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, na waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 1 mstari wa 30. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali tupigie simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.